Hii wajua, hasadi haiwezi kuondoka kwa sababu hasadi ilipatikana kuanzia wakati wa Kabila na Habila, vijana wa kwanza waliozaliwa na Adam. Kufutika hivi. Wewe kwenye hasadi fanya bidii, wewe tu usiwe wewe hasidi, lakini wewe usihusudiwe. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu hakutuambia, hakutuondesha katika Qur'ani akatuambia nilinde na hasadi. Nilinde na athari ya hasadi. Kulindwa na hasadi haiwezekani. Salam. Ngoja tuko, haiwezekani mtu awe hatohusudiwa, haiwezekani. Shakespeare asema, Shakespeare, mnamjua Shakespeare? Anasema, sijui kizungu, idha lam tajid haqidan fa'lam annaka insanun fashilun, usipopata mwenye kukuchukia jua wewe ni mtu huna uliofaulu katika maisha yako. Yaani we ngoja, umewahi kuona mwandazimu akahusudiwa? Analipi? Nyanya alikuja mjukuu akamwombea, akamwambia nyanyake. Unajua nyanya? Sio yule nyanya, nyanya bibi, shosho, hababa, bibi niombe na mimi Mungu, hababa niombe na mimi Mungu akuzidishie mahasidi. Ah! Akamwambia maana yake Mungu akupe neema nyingi nyingi. Huwezi kuhusudiwa. Mtu huhusudiwa kwa kadiri ya neema alonazo. Asona neema hawezi kuhusudiwa. Na ndio Mtume akasemaje? Istainu ala qadai hawaijikum bilkitimani fa inna kulla dhi ni'matin, kinachohusudiwa ni neema. Kinachohusudiwa ni neema. Unapohusudiwa jua wewe yule alokuhusudu amekuona na neema, hata kama ile neema basalala baskili watu ni usudu. Ewe Kurabu alimuhusudu ndiwa namna atembeavyo, akasema gala ndiwa atembeavyo, akataka kumwigiza kwa ndiwa hako na kwake hako, amekuwa haisi endraie ataka kurudi tena kule kule hawezi. Mwangalia yule kurabu, kurabu hawezi kutoka hapa ende pale hata siku moja. Mwambie takupa shati ende huku arudi huku, wala hawezi kukanyaga. Yaani kurabu akaenda hatua tatu kuisha tayari atarudi vile vile, hawezi hata kumta. Unajua hakuna mwendo mzuri kwa mwanamke kama mwendo wa ndiwa, kwa upande wa kifua, upande wa kiuno ni paka. Mungu amewajalia hawa, yani hawa, angalia hawa Mungu, tutazungumza masala kesho. Rangi hizi rangi niona zimetengenezwa tu basi Mungu ametengeneza tu. Na kila rangi ina athari yake katika jamii. Hakuna rangi inayoleta utisho kama bluu, na hakuna rangi haileti appetite kama bluu. Wewe kama wewe bakhili kwako hutaki kuliwe, piga rangi ya bluu kama polisi. Rangi ya bluu haileti. Na wewe angalia matunda ya bluu manga. Wewe niambie tu, niambie wewe walijua tunda gani rangi ya bluu? Ha? Na tena juzi juzi tu hiyo blueberry. Kwa sababu bluu hutamani kula bluu. Rangi ya bluu. Wewe ukitaka, nimekwambia kiwa mbakhili hutaki kwako watu wale, piga nyumba yote rangi ya bluu kama polisi. Bluu haikupi appetite ya kula. Na kuna na rangi ukiipiga kwako wewe au ukiwa iko kwako wewe utashikwa na kitwa siku zote. Siku zote itakutia maradhi ya kichwa. Yatakuja. Sasa na hawa hayawani Mwenyezi Mungu nao huwezi uona zile hawa hayawani wako tu. Wana mafundisho makubwa sana kwetu sisi. Sasa hasadi, Mwenyezi Mungu asemaje? Wa min sharri hasidin. Sio Mungu uniepusha na hasidi. Ile hasadi yake atakapokunihusudu ndo uniepushe nayo, lakini akuepushe na yeye yule hasidi mwenyewe haiwezekani kabisa. Haiwezekani.
Wewe ni kumwomba Mungu wakati hasidi akikuhusudu isikupate basi, lakini kuna na kinga, swadaka. Swadaka, swadaka, tujikinge na swadaka. Swadaka, toa swadaka. Swadaka ni kinga. As-sadaqatu wija, as-sadaqatu tudfi'u ghadaba rabb. Na swadaka haikukingi na dhulma, tuelewe. Swadaka haikingi na dhulma. Usidhulumu kisha wewe umetupigia mali, umepiga mali ya watu kisha umekuwa utoa sadaka tena Ramadhani mfululizo, umeweka watu hapa paka Mshomoroni, ati utoa ni kwa ajili ya Mungu akukinge na nini? Balaa, majanga, dhulma, dhulma. Hata nenda ndani ya Alkaba ukalie dhulma za watu, haki za watu, mali za watu, shati waregeshe wenyewe.